Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alqahar, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehema na amani simfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anwani ambayo imeniweka muda huu hapa ni kuzungumzia ukosoaji wa nasaha za Sheikh Ismail Kibande kwa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke. Na hii inatokana na baadhi ya mambo ambayo yamejiri ndani ya mwezi huu, na shekhe huyu Sheikh Kibande au Mzee Kibande ameamua kuyaleta kwa kusema kwamba ni nasaha, na hali ya kuwa nyuma yake ni uchochoro wa chuki ambazo ndani yake zimefichwa na ustaarabu fulani vile. Sheikh Ismail Kibande ametumia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao hadithi hiyo maarufu ipo hata katika kitabu cha 40 an-Nawawi, Sharh fi Sharh 40 an-Nawawi. Katika kitabu hiki ninacho hapa cha hadithi ya Abi Ruqayya Tamim bin Ausi ad-Dari radhiyallahu anhu, pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ad-dinu nasiha. Qulna, masahaba kauliza, liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa amatihim, katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim. Ni kweli Sheikh Kibande ametumia njia hiyo ya nasaha, lakini nasaha ambazo hazikufuata utaratibu wa sheria ya Kiislamu, kwa sababu shekhe wetu hapa Sheikh Dr. Mustafa Dibu al-Bugha katika kitabu chake hiki cha Al-Wafi Sharh ya 40 an-Nawawi, alipokuwa akisherehesha na kutia ufafanuzi wa juu hadithi hii, alitokea pale nidhamu na adabu za mtu anayetoa nasaha. Sheikh Ismail Kibande kiufupi na kwa kusema kwamba anatoa nasaha, kiufupi ni kwamba nasaha hizo hazikuwa ni zenye kufuata utaratibu wa sheria dini ya Kiislamu. Tutaangalia hapo baadaye ilivyokuwa. Jambo la pili, amesema kwamba suala la shekhe kwenda katika Masjid Nur. Masjid Nur ni kadhia ambayo iliyopo hivi karibuni ya BAKWATA ama taasisi ya BAKWATA mkoa wa Mwanza kwenda kuchukua mali yao ambayo ilikuwa imehodhiwa na wale ambao wamejiweka pale msikitini. Anasema kwamba kutokana na tukio lile ni tukio ambalo limemfedhehesha shekhe. Sasa mimi binafsi nikashindwa kumuelewa huyu shekhe Mzee Kibande huyu. Huyu Mzee Kibande ina maana anatuaminisha kwamba mtu akidai haki yake anakuwa amejifedhehesha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika historia tunaambiwa aliwahi kupigwa mawe kufikia pahala amekufa, hadi baadhi ya meno yake yameondoka katika mdomo wake. Ina maana kwa ile haki Mtume alikuwa akipigania kule alifedheheka. Ndivyo Sheikh Kibande huyu Mzee Kibande anatufundisha hivyo. Kwa kweli kwa maneno kama hayo Sheikh Kibande amekosea, na zile haziti ni nasaha bali ni fujo hapa mjini Mwanza. Jambo lingine ni kumkumbusha Sheikh Kibande kwamba jambo hili la kadhia ya Masjid Nur halijaanzia hapa kwa siku za karibuni. Jambo hili na zaidi ya miaka 3 lipo. Kwa kabla wewe hujalitolea nasaha zake na maelezo yake ambayo ni ya fujo, ulitakiwa kwenda kuwauliza watu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza Sheikh Kabeke, lakini pia kwenda kuwauliza watu wa Masjid Nur mpaka Sheikh Kabeke kwenda pale amechanganyikiwa au vipi? Jibu ni kwamba shekhe wetu wa mkoa anajitambua. Shekhe wetu wa mkoa anajifahamu vizuri, anatambua heshima yake, anatambua hadhi yake. Kwa kwenda pale hajakurupuka. Wewe ndio umekurupuka kwa hizo nasaha zako ambazo unadai nasaha, lakini kiujumla sio nasaha zile. Na kwa kuwa si kawaida wa Tanzania wengi ama Waislamu huwa wanadhani kwamba mtu akiwa na ndevu ndevu fulani kwamba atakuwa na busara nyingi na hekima nyingi. Anasema mtu mmoja kwamba kam lihiyatun atwalati ala dhaqni jahili wama tahtahu illa alghabawatu waljahl. Ni mara ngapi unaona ndevu zimerepa kwenye videvu vya watu wajinga na hakuna chini yake kuna ndevu hizo zaidi ya upumbavu na ujinga. Kwa mtu anaweza akatumia ndevu zake kuficha upumbavu wake na ujinga. Kwa hiyo haina maana kwamba kuwa na maneno kama yale nasaha ambayo hajafuata utaratibu eti ndio umetumia fursa nzuri ya kumnasihi shehe. Kwa kuwa wewe utakuwa fursa nzuri utumie, kwa sababu shehe wa mkoa ni mtu ambaye simu yake inapatikana masaa 24, ana kamati yake, ana kamati ya shura katika mkoa wake, ana baraza la mashehe katika mkoa wake.
Kwa hiyo itakiwa wewe pale umfuate ukampe nasaha huko pale alipo ofisini. Unaogopea nini? Ofisi ziko wazi masaa 24. Hukufanya jambo la busara. Tuangalie Sheikh Mustafa Dib al-Bukhari, daktari huyu ambaye anasherehesha kitabu hiki cha Al-Wafi al-40 an-Nawawi, alipokuwa akisherehesha ile hadithi ya ad-dinu nasiha, kwamba dini ni nasaha kama alivyosema mwenyewe katika hadithi hiyo ambayo amepokea al-Imam Muslim. Anasema Sheikh, miongoni mwa mambo muhimu ya nasaha, wa min a'dhami anwa'i nasiha, wa min a'dhami anwa'i nasiha baina almuslimina an yansaha liman istasharahu fi amrihi. Na miongoni mwa sampuli kubwa ama aina kubwa za nasaha ni mtu awanasihi Waislamu au za Waislamu, ni Muislamu kumnasihi Muislamu mwenzake yule ambaye amemtaka ushauri. Wewe Sheikh Kibande au Mzee Kibande, wewe hujataka ushauri na shekhe, au unasema kwamba wewe ni dai miongoni mwa madai kwamba wewe usiposema hilo jambo hilo utapata dhambi, kwamba utakuwa hujatekeleza wajibu wako. Kwanza swala la nasaha ni swala la fardhu kifaya. Kutoa nasaha ni fardhu kifaya. Ulijiridhisha vipi kama shekhe hajapata nasaha? Na shekhe ana kamati ya ushauri, shekhe ana kamati ya wazee, ana kamati ya mashekhe wa wilaya na kadhalika. Kwa hiyo shekhe huyu ameshapata nasaha nyingi, ameshapata ushauri mkubwa, na ndio maana kaenda pale. Kwa hiyo wewe utakuwa ukae kimya, kwa sababu sio kila jambo unatoka mtu useme. Na mara nyingi mtu akijishughulisha na sio muhusu huwa yanampita yanayomhusu. Kwa hiyo huenda kwenda kwa bahati mbaya Mzee Kibande na genge lako ambalo liko kwa nyumba limekushauri kufanya hayo, umetereza. Kwa ni vyema uchukue fursa kubwa ujirekodi kama ulivyotumia njia hiyo kumwomba radhi shehe kwamba njia uliyotumia kutoa nasaha ni njia mbovu, wala sio njia ya kisunna hiyo. Sheikh anasema katika miongoni mwa adabu za nasaha namba 8 ile Sheikh akisherehesha hadithi hii anasema wa min adabi nasiha, wa min adabi nasiha fil islami an yansuha almuslimu akhahu almuslimu wa ya'idhuhu sirra. Miongoni mwa adabu za nasaha katika dini yetu ya Uislamu, acha za kihuni hizo za kihabia. Kuna nasaha za kihabia za kimojasima hizo mlizokuwa nazo za kihabia hapa Mwanza, hizo ni za kwenu za fujo. Lakini nasaha za manhaji islami ni nasaha ambazo Sheikh anazielekeza ni Muislamu amnasihi Muislamu mwenzake na ampe mawaidha kwa siri. Lianna man satara wa man, lianna man satara satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Kwa maana yule ambaye anayemstiri ndugu yake Muislamu, basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri hapa kwanza hapa duniani mpaka siku hiyo ya kiyama. Kwa hiyo unatafuta wewe mzee Kibande ni kutaka kufedheheka. Jambo hili ambalo unaliingilia Sheikh Kibande au mzee Kibande, unataka kufedheheka kuanzia katika maisha haya dunia mpaka kesho akhera. Tunakuhusia mzee wetu, tunakuhusia shekhe wetu Sheikh Kibande, pamoja na genge hilo ambalo huenda la wahuni, huenda linakushauri. Maana nikikutazama katika maumbile huna akhlaki hizo. Wewe ukuwa sio mtu ambaye kukurupuka kutoa maneno ya hovyo kwa shekhe, eti unamnasihi, kumbe ndani yake unakuwa na maneno ya hovyo. Unamnasihi shekhe hivyo, unamnasihi una daraja gani wewe shekhe? Wewe ulikuwa uje kama muumini wa kawaida, uje pale ofisini. Shekhe ana kikwazo gani? Shekhe ana ulinzi mkubwa wa kukuofisha usiende pale ofisini shekhe. Itakuwa wewe unyanyue miguu yako, nenda kwa shekhe, mwambie shekhe ni moja mbili tatu kwa siri, na wengine wakiwa hawajui. Huo ndio utaratibu mzuri wa dini ya Kiislamu. Lakini kumnasihi shekhe mtandaoni tunatoa nasaha. Nasaha gani hizo za kijinga? Nasaha za kipuuzi hizo. Kwa hiyo huo ni ukosoaji ambao nimeona ndio ukosoaji namba 1, na ukiendelea kujibu tutakuelekeza namna zaidi kwa zaidi, namna ambavyo utaratibu ambao unatakiwa kuwa katika masuala haya ya kadhia ya Masjidi Nur. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha Waislamu ambao huenda kwa namna moja ama nyingine wanaliingilia jambo hili la Masjidi Nur, yaani ugomvi uliopo kati ya Masjidi Nur na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tunaona sihi ugomvi huo wasiuingilie, kwa sababu inaweza kuwa ni kiwanda cha wao kupata madhambi bila kujijua. Wayaache mara moja mambo hayo, kwa sababu ni kujishughulisha na wasiowahusu. Hayo yanawahusu viongozi wa Masjidi Nur na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza chini ya shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke. Kwa kweli shekhe huyu anafanya kazi kubwa sana, kwa sababu kutetea haki yako ni moja miongoni mwa jihadi. Sio ujinga wala sio kama mtu ameenda kujidhalilisha kama unavyotafsiri wa Sheikh Kibande. Sio sahihi hata kidogo. Kwa hiyo binafsi niishie hapo kwanza kwa muda. Inshallah tutaangalia awamu nyingine. Kama utajitokeza kwa mara nyingine kuendelea kufanya ukosoaji, tunakwambia kwamba tutakujibu na tunakushauri tu kwamba kadhia hizo ziache zili kama zilivyo, kwa sababu wao wenyewe wanazifahamu. Kama unataka kuzijua vizuri, kawaulize wahusika, watakwambia uhalisia wa mambo namna ulivyo. Kubwa zaidi, tunaendelea kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea kumpongeza shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke kwa kazi kubwa na juhudi kubwa ambazo anazozifanya Ndani ya mkoa wetu huu wa Mwanza katika swala zima la maendeleo na hasa katika ujenzi wa zahanati. Tutegemea sasa wewe Sheikh Kibande ungeandaa klipu yako nzuri ya kumpongeza shekhe na kuandaa makongamano kuja kutafuta nani watu wapate fedha za zahanati. Sasa wewe unatafuta watu walipokosea unajitokeza. Kuna mazuri ujitokeze. Sasa ni ushehe gani huo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio Uislamu huu, sio unafiki jamani. Walafu aminkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.